Yes bwana, hii ni Movich TV, usisahau kusubscribe pale YouTube na kuletea stori zote ambazo zinahusiana na vilabu vya nchini Tanzania. Na stori kubwa nchini leo ambayo ina trend mitandaoni ni balozi wa Uingereza, Balozi David, ambaye alipata hasa kuvitembelea vilabu vikongwe nchini Tanzania ambavyo ni dabi ya Kariakoo ama watani wa jadi Simba na Yanga. Sasa nakuletea stori na baadhi ya matukio ambayo yametokea kwa kuangalia tu Balozi David ambapo alifika maeneo ya Salamanda kutembelea klabu ya Yanga, alipokelewa vizuri na mwenyeji wake ambaye ni rais wa Yanga Engineer Hersi Said. Na jambo la kuvutia ni kwamba Engineer Hersi bana hakumwacha hivi hivi, aliweza kumpatia fursa ya kumpa kadi ya wanachama. Kwa hiyo unavyozungumza nawe, Balozi David ni mwanachama na shabiki wa Yanga baada ya kupokea kadi yake, lakini baadhi ya viongozi wengine ukiona hapo katika kikao na hapo ndipo ambapo alikabidhiwa bwana kadi yake ya wanachama. Balozi David naye ni mwananchi, kwa kama ni shabiki wa Yanga basi jipige kifua kwamba ukitamba. Lakini pia alipewa kumbukumbu ya jezi bora kutoka kwa Sheria Ngowi, jezi yenye uadilifu, jezi yenye vitu vingi sana. Na jambo pekee ni kwamba alipewa na kumbukumbu ya hii ni medali ya CAF. Kumbuka Yanga walifika hatua ya fainali kombe la shirikisho. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni adimu sana kuvipata sehemu yote. Ndio maana ukimwangalia Balozi David amekuwa mwenye bashasha, lakini alipelekwa katika kabati la vikombe ambapo kuna vikombe takriban, na balozi akasema siwezi kuondoka bila kuchukua kikombe kinachong'aa namna hii, na ukimwangalia na cheka meno yote 32 yako nje. Balozi huyu wa Uingereza akifurahi kweli kweli namna ambavyo amepokelewa vizuri na klabu ya Yanga. Lakini alipelekwa maeneo ya Avic ambapo klabu ya Yanga imewekwa ipo kambini na wanaitumia Avic Town kama sehemu yao ya mazoezi na sehemu yao kujifua kwa ajili ya michuano yote ambayo inakuja. Na alipewa jezi bwana na huyu ni beki na nahodha wa Yanga Mwamnyeto pamoja na hilo. Lakini Balozi David alizungumza na wachezaji wote ambao wako pale kambini na kufurahishwa na namna ambavyo mapokezi yalipokuwepo hapo, balozi akipewa jezi yake na nahodha huyu. Lakini sasa nikupeleke upande wa pili namna ambavyo walipokelewa. Usicheke, hilo ni kombe ambalo la 1900 na ngapi huko limepauka, lakini ndicho ambacho wenzetu wanacho bwana. Sasa utampa nini mgeni eh? Kwa hiyo umeona tofauti katika klabu ya Yanga na klabu ya Simba. Hili ni kombe la Simba, alafu kuna hili hapa ambalo ni kombe la Yanga ambalo mwenyewe alilichukua bila kulazimishwa na akacheka akapiga picha yake vizuri. Na hii ni video ambayo nataka nikuonyeshe namna ambavyo balozi alipokelewa na kupelekwa maeneo ya parking pale Masaki bwana. Hawa Simba bwana.